Hii ni ya mtumishi wako amelete katika madhabahu. After today, milango ikafunguke. Kuna wakati ulinituma kwake nikamwambia pasta, imebakia kidogo tu Mungu akubariki. Wacha iwe ni baada ya ibada hii ya mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninapokea bahasha ya mtumishi wako kuanzia saa hii kwenye ibada hii ya mafuta, apokee neema mpya, aombe wagonjwa wapone, aombe mapepo iachilie watu, ainuliwe katika viwango vingine vya maombi, awe nabii katika mataifa in Jesus name.
Yes, amen.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Natangaza kuanzia sasa milango ya pesa. Ninaona milango ya pesa ikifunguka, japokuwa iko na delay, lakini naona ikiwa imefunguka. Tumeondoa delay in Jesus mighty name. Utakuwa tajiri wa huduma hii. Thank you. Na Mungu akikubariki usikuwe na kiburi.
Viongozi wote, viongozi wote wa kwaya, warika, children, every leader, kimbia.
Baraka inakuja. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya chama. Ninatangaza baraka, pesa.
Kuna kazi unafanya kanisani.
Naona Mungu akikuinua. Watu watakuwa wanatafuta mahali watanunua ng'ombe, wanasema tutafute mtu fulani. Naona Mungu akikuinua kwa area ya mifugo, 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 na utajiri wako mwingi utatoka kwa mifugo.
Yes.
In Jesus mighty name. Ubarikiwe, ushago pasiwe mtu kama wewe.
Uponywe,
Thank you.
uponywe, uponywe.
I decree in the name of Jesus. Mungu aachilie neema juu yako kibiashara. Naona neema ya biashara ikiachiliwa kwako. Asha, somebody here. Neema ya biashara inaachiliwa kwako, utainuliwa kibiashara. Neema isiyo ya kuzuiliwa, na kila roho ambayo imekuwa inakupiga kibiashara, nimeiamuru ikuachilie sasa. Mtu asimame nyuma yake. Neema ya nguvu za Mungu ishuke juu yako. Ndio hiyo pesa nimeachilia, nimeachilia wateja kwa anga. Take it now. Pokea, pokea ndio hiyo. In Jesus mighty name. Amen.
Kila mtu kaa katika kuomba, kila mtu endelea na kuomba tu, everyone yeah.
Father, in the mighty name of Jesus, naachilia neema mpya. Roho wa Mungu ananionyesha akikupatia kipawa, utakuwa nabii, utakuwa unaona maono, utakuwa unaota ndoto na zinatimia. Touch! In the name of Jesus, utakuwa unaona ndoto na zinatimia. In Jesus name. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Pokea ndio hiyo. Inakuja in Jesus mighty name. Pokea. Milango yako ifunguke. Nimeondoa machozi kwako. In the mighty name of Jesus. Nimeondoa roho ya kudharauliwa.
Make sure umepakwa mafuta, make sure.
Touch. The mighty name of Jesus. Kupitia ibada ya mafuta upelekwe katika kiwango kingine. In Jesus name. Ninaona sherehe kwa ajili yako. Naona watu wakifanya sherehe.
Baba, kukawe na mengi.
In the mighty name of Jesus. Kupitia mafuta haya ya upako natangaza nyumba yako ikapone, upelekwe kiwango kingine. Kipawa cha Roho Mtakatifu kishuke juu yako, na kila maukuta iliyokuwa inakuzuilia ibomoke. Mafuta haya yalete manukato mazuri kwa nyumba yako. In Jesus mighty name. In the mighty name of Jesus. Naachilia mafuta mabichi juu yako. Kupitia ibada hii ya mafuta natangaza mema, natangaza kibali, natangaza miujiza, natangaza baraka, ufanyikiwe wewe na nyumba yako. Mungu anakupatia nyota ambayo mume wako atafanyikiwa kwa sababu yako. Jesus name. Ninatangaza baraka na nyota ya masomo. Soma uwe faida katika huduma hii na kwa wazazi wako.
Upokee kipawa, si kipawa cha kuimba madhabahuni, lakini kipawa cha kurekodi nyimbo zako. In Jesus name. Huyu msichana aangaliwe, anaweza rekodi nyimbo zake. Father, in the mighty name of Jesus, naachilia utajiri, utajiri. Mungu anakwenda kukufanya taa katika familia yenu. Wakati mwingine unapigiwa simu unaona ni kama wewe ndio unaonewa sana, kila kitu ni wewe, ni nyota Mungu anakupatia, utafanyika taa nyumbani kwenu. Jesus name. I bless you in the mighty name of Jesus. Kuanzia sasa natangaza maisha mazuri, olewa kwa heshima, pokea neema, imba watu wapone in Jesus name. I decree blessing in Jesus mighty name. Kama vile wewe huwa unashinda katika madhabahu, roho ya madhabahu ikuinue. Tumika, pokea kipawa in Jesus name. Barikiwa kifedha. Mungu akusaidie. Naona mama yako akiwa na machozi kwa sababu yako. Tafuta vile utamfurahisha mama yako. Tafuta hata kama ni pesa, nunua shopping, pelekea mama yako. Naona akiwa na machozi kwa sababu yako, japo kuwa anakupenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo natangaza baraka kwa mtumishi wako. Saa hii naachilia neema ya ajabu. Watu watakapokuja kwake wakimuuliza ushauri, Bwana Yesu, neema iwe juu yake, wisdom, power in the name of Jesus. Watu watakuja kwako kutafuta advice, kwa sababu Mungu anaachilia hiyo neema kwako. In the mighty name of Jesus, naachilia utajiri, uwe tajiri kwenu. In the mighty name of Jesus, fanyika tajiri nyumbani kwenu, heshimisha boma yenu. Natangaza mema kwako in Jesus name. Utashika pesa, na ukishika pesa usikuwe na maringo. Sawa. Bwana Yesu, natangaza baraka, mtumishi wako apokee neema, vipawa, aimbe mpaka kwa mataifa ya nje. Mwanzo huu ukawe mwanzo mkubwa. Naachilia neema, arekodi nyimbo zake, ziimbe kwa maruninga, ziimbe kwa maredio in Jesus name. Bwana Yesu, natangaza baraka kwa ajili ya mtoto huyu, abarikiwe kimasomo, watoto wake, wazazi wake wabarikiwe kwa sababu yake in the mighty name of Jesus. Hakuna magonjwa in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna watu ambao Mungu atawapatia utajiri, you are the one of them. Pesa, utashika pesa. Siongei pesa tu, naongea pesa, money, pesa ambayo itafanya watu waulizane, huyu mtu ni madhabahu gani alienda, ni kwa mganga ama ni majini? Japokuwa wanaongeanga kwa umbali, lakini wataongea sana. In the mighty name of Jesus, natangaza neema ya pesa kwake, ainuke kibiashara na hata kiuchumi, yeye pamoja na nyumba yake. Nimetangaza afya nyumbani in Jesus name. Amen. Thank you. Bwana Yesu, natangaza afya kwa huyu mtoto, uhai uwe juu yake, wazazi wake wabarikiwe kwa ajili yake in Jesus mighty name. Amen. Bwana Yesu, natangaza ukombozi kwa ajili ya kijana huyu. Kila maroho yanayowapiga vijana nimeiondoa kwake. The mighty name of Jesus. Out. Kijana huyu atatumika katika madhabahu, atakuwa mwana wa madhabahu na mtumishi wa Mungu. Jesus name. Bwana Yesu, ninanena baraka kwa ajili yako na watoto wako na nyumba yako. Mafuta haya yakabadilisha historia ya maisha yako.
Manukato mazuri yawe juu yako.
Na uwezo.
In Jesus' mighty name.
I set her free.
Thank you. Bwana Yesu, natangaza ukombozi kwa ajili ya mtoto huyu, asome, apite mtihani, awe nambari moja, atawale shuleni. In Jesus' name. Natamka ulinzi kwa watoto hao, hakuna magonjwa kwao. In Jesus' mighty name. Wafanyikiwe, wazazi wao wafanyikiwe kwa ajili ya kuwalea wawe watoto wazuri. In Jesus' name. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Leo hii nimetangaza ukombozi juu yake na maisha mapya na mwanzo mpya.
Kila mtu tafuta kitu kama hujaombewa.
Kila roho iliyokuwa imemfinyilia nimeiamuru imwachilie, apokee neema mpya, nguvu mpya, vipawa vya Roho Mtakatifu.
Kama hujaombewa tafuta kitu uje tu, tafuta sadaka kwa mkono. Kila mtu, kila mtu kama hujaombewa please come. Kama hujaombewa come. Kama hujaombewa please.
Jesus name. Bwana ukabariki mtoto huyu, wazazi wake wakabarikiwe kwa sababu yake, asome awe mtu mkubwa in Jesus name.
Kila mtu hata kama huna sadaka kimbia. Kama hujaombewa please kuja, kuja.
Bwana Yesu, nabariki mtumishi wako afanyikiwe in Jesus mighty name. Neema hii iondoke maishani mwake.
Tafadhali kila mtu kuja kama
Amen.
everyone, everyone.
Kuna wakati Mungu atakuita kumtumikia,
Kila mtu kama hujaombewa tafadhali njoo.
na si kumtumikia tu kifedha, kuhubiri Injili.
Everyone.
Be ready. Bwana Yesu, namwombea mtumishi wako, umuite kwa ajili ya kazi yako, maana umeroweka roho ndani yake.
Nataka mjiombee, mjiombee. Ujiombee kwanza.
Natangaza kibali, vipawa vya Roho Mtakatifu vishuke juu yake, abarikiwe hata kimapato in Jesus name. Amen.
Baba, ninaomba.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, nimeachilia neema mpya, awe nyota nyumbani, afanyikiwe nyumbani, asiwe wa kawaida. In the mighty name of Jesus. Kuanzia ibada hii ya mafuta, kila nira zilizokuwa zinamfunga azifanyikiwe, nira za kifamilia zivunjike. The mighty name of Jesus. Be broken up. Jesus name. Amen. Thank you. Bwana Yesu, natangaza baraka, natangaza ushindi na ukombozi. Kila roho inayomtesa nimeiamuru imwachie sasa hivi. Nimeondoa watu wasio sahihi katika maisha yake. Mafuta haya imuunganishe na watu walio sahihi. The name of Jesus. Thank you. God bless you. Bwana Yesu anatangaza ukombozi kwa mama huyu. Kila maroho inayomfinyilia kindoa, I command you out. Out. Kuanzia leo kwa ibada hii aende anukie vizuri kwa nyumba yake. In Jesus name. Ukombozi kwa watoto. In Jesus name. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Nimetangaza neema katika maisha yake kwa ibada hii ya mafuta ya upako, mwanzo mpya uanze katika maisha yake. Asiwe yule wa jana, awe mtu mwingine tofauti. Jesus name. Kuna mtu ako hapa na Mungu ananiambia, Mungu anamuinua katika ulimwengu wa kiroho to be kuwa macho ya kanisa, to be the prophet. In the mighty name of Jesus, I decree and declare, hautakuwa wa kawaida tena. You shall never be the same again. I decree blessing. I decree liberty. Ubarikiwe wewe na uzao wako. Nyumbani kwenyu leta heshima. Jesus name. Thank you. Bwana Yesu, natangaza baraka kwa ajili ya mtoto huyu, asome, wazazi wake wafanyikiwe kwa ajili ya kumlea. In Jesus name. Awe mtoto mzuri. Thank you. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Natangaza amefunguliwa. Kila roho inayomtesa, roho ya kinyumbani iondoke, iondoke. Loose, loose, out in the mighty name of Jesus. I set you free.
Ubarikiwe wewe na nyumba yako. Hakuna umaskini, hakuna kuonewa tena. Freedom. Jesus name. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya msichana huyu. Natangaza baraka juu yake, alete heshima nyumbani, wazazi wake wapate heshima kwa ajili yake. In the mighty name of Jesus. Ninatangaza mema kwa ajili yake na wazazi wake. In Jesus name. Amen. Bwana Yesu, natangaza baraka, natangaza mema. Hakuna kufinyiliwa tena na mashetani. Hakuna kufinyiliwa na ushirikina. I declare freedom. Freedom in the name of Jesus. Nenda ufanikiwe wewe na uzao wako. Nyumbani kuwe amani tena. In Jesus name. Bwana Yesu, kuna Mungu anaachilia kipawa ya unabii na inakuja kwa uzito. Utakuwa macho ya kanisa hata katika mataifa. Mungu atafuta aibu, Mungu atafuta madhiraha. Waliosema unaomba watajua Mungu wako. There is an prophetic gift and a prophetic mantle. Imagine utaona vitu, utaongea vitu na vitatendeka. Hata kitu mbaya kikiwa karibu kutendeka, you shall speak, you shall speak prophetic mantle. Prophetic mantle, prophetic mantle, prophetic mantle, prophetic mantle, prophetic mantle.